Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na moja ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Huyu si mwingine ni Mzee Mpili kutoka Ikwiriri Pwani. Fahamike mzee huyu kwa sasa tunaona ana trend sana kutokana na jinsi ambavyo anaikubali klabu yake ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa sasa Yanga haijamwangusha katika Kariakoo Derby. Tukiongelea Kariakoo Derby, basi ni mechi ambayo iliweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club na Yanga waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Ndipo tukaiona jeuri ya Mzee Mpili. Kwa sasa anakuambia kwamba iwapo Simba wasipojiangalia basi watakwenda kufungwa katika mchezo wa fainali wa kombe la FA kule Kigoma. Na kwa upande mwingine Mzee Mpili kwa kujitamba ameweza kusema kwamba siku ya leo kupitia kipindi cha Sports Arena ameweza kusema kwamba Simba wasipokuwa makini watafungwa kuanzia goli 2 kuendelea kule Kigoma, ambapo Mzee Mpili amesema hivi: nimepewa garantia 100% kuwa mechi ya Kigoma imeisha na tutashinda goli 2 kwenda mbele. Kama wanasema Jumamosi tulibahatisha, sawa, lakini shughuli yote wataiona Kigoma, hatuwezi kuliachia hili kombe. Huyo si mwingine ni Mzee Mpili. Lakini kwa upande mwingine ameweza kuthibitisha na kusema kwamba yeye alianza kuishabikia timu ya soka ya Yanga kitambo sana, tangu mwaka 1963 akiwa shamba na mzee wake alikuwa anasoma Kiarabu na yeye alianza kuipenda timu ya soka ya Yanga Sports Club tokea mwaka 1963. Ni mmoja wa wazee ambao kwa sasa wanaikubali sana timu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande wa Haji Sunday Manara, baada ya kusikia maneno hayo, kwa upande wake ameweza kuongelea kuhusiana na mbwembwe ambazo Mzee Mpili ameweza kuzisema, na kwa sasa Manara ameweza kuitafuta dawa, ameweza kuitafuta dawa ya Mzee Mpili kutokana na jinsi ambavyo Mzee Mpili anatamba. Manara ameweza kuitafuta dawa yake ya kumkomesha. Fahamu kupitia kwa Manara ameweza kumposti Mzee Mpili na mkiandika hivi: kama uchawi yupo mzee wangu, hebu wape ubingwa utopolo msimu huu. Yani Simba ifungwe mechi zote 4 zilizobaki kisha nyie mshinde game zenu 2. Mikwala hii imekuja after fluke. Kwa hiyo unadhani na Simba itakuwa imelala usingizini? Kwa kimaanisha kwamba kile ambacho Mzee Mpili ameweza kukisema siku ya leo, basi kwa upande wa Simba Sports Club wao hawatolala, wataendelea kujipanga na kuhakikisha kwamba fainali wataichukua. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara ameweza kuuliza maneno yote ya kujitamba amekuja baada ya kushinda gemu ile ya Jumamosi. Lakini kwa upande mwingine ukiachana issue, Manara siku ya leo ameweza kumposti Mzee Mpili akiwa na mtoto mrembo kweli kweli, kisha akaandika hivi: dawa yake tushaipata, si mnakumbuka Kalinyo na Ouna wa Manunu? Ni maneno mazito hayo kwa upande mwingine kutoka kwa Haji Sunday Manara akimposti mrembo mkali na Mzee Mpili. Kwa hiyo kwa maana kwamba tayari washaitafuta dawa ya mzee huyu ambaye kwa upande mwingine wanaamini ndiye anayeisaidia timu ya soka ya Yanga kupata ushindi. Kwa jinsi anavyoongea na maneno yake, basi yanawa inspire ama yanawashawishi wachezaji wa timu ya soka ya Yanga kucheza kufa kupambana wanapokuwa uwanjani. Kwa sasa Mzee Mpili ndiyo habari ya mjini, na huyu anakuambia wenyewe ni kiboko ya Manara kutokana na maneno anayoongea. Na siku ya leo ameweza kuthibitisha Simba Kigoma anakufa bao 2-0 dhidi ya timu ya soka ya Yanga Sports Club wasipokuwa makini. Hebu dondosha maoni yako kutokana na dawa ambayo Manara ameweza kumpatia Mzee Mpili. Wewe unaiongelea vipi dawa hiyo? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.